Ya kwamba ni huduma, pesa ndio huduma baadaye.
Yo, what's up, good people? My name is Ian G and welcome to another episode of Vibes Mtaani. Leo niko ma area za Nyayo House, nimekaa ku talk to people about the updated charges on services such as application of IDs and passport. Kumekuwa na history ya passport, hakuna passport, ati hakuna printing papers. Unafilaje bana ukiona watu kama wanateseka sana kukuja na kuenda home bila passport?
Hapa ni kunoma bwana. Kama kuna vile gava inaweza fanya, hawa watu wanasuffer ingine mbaya.
Naambia tu wakae Kenya, waache mambo. Hii ndo Kenya yetu, tukae hapa tukuze nchi, hustler atawale.
Sasa itabidi watu wakae bila ID. Sababu sasa kama nimemaliza shule, sina ene, mzazi hana ene, nimesoma na bursary, tatoa dhao wapi ya kuregister ID?
Natakana kuwe na habari mwafaka, kuwe na period ya kwamba kufikia wakati fulani himizo liwe ya kwamba ada itakuwa hivi, kuliko vile wewe unaenda ukitarajia unaenda kuchukua kama ni pasipoti yako, unapata kile cheti unaambiwa kwamba ndio kinaweza endelea, lakini hadi uongeze ada fulani ambayo haikukua wakati ambapo ilikuwa inaanza.
Wanafaa kutafuta the right people kwa the right job juu mi naona hii shida tu ni ya wasee wenye wanafanya kazi, maybe si wenye wanafaa kuwa hapo.
Wanafaa wana employ more staffs ndio ikuwe more easier kuaccess wasee. Hii nini tusikuwe tunakuja kufinyana finyana tu huku.